Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala wameingia katika headline nyingine tena, ambapo tunaambiwa kwamba katika vyanzo vya habari nilivyovipata ni kwamba Kajala ameweza kupata zawadi nyingi sana kutoka kwa marafiki zake, lakini hatujaona zawadi yoyote ile ambayo nimeweza kutoka kwa Harmonize. Ni kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize alisema kabisa kwamba yeye mwenyewe, au sio, kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hana ubaya na Kajala na ni mtu ambaye wanaheshimiana sana. Kwa hiyo tunaona kuna keki kubwa ambayo inaonekana Kajala ameweza kuiposti kupitia akaunti yake Instagram, ni post yake ya mwisho akaandika Leo Energy. Hapa akaandika unfortunately for everybody I'll keep doing whatever I want till my birthday, kwamba nitafanya chochote ninachokitaka kukifanya kwa sababu hii ni birthday yangu, au sio? Haya, sasa baada ya hapo tunaona yeye pia ameweza kupiga picha akiwa ana mtazama na nadhani Makonde kwa pembeni. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akaja hapa na kuandika kwamba umekaa zako umetua unaingia Insta unakutana mama yako anaonyesha hatari sana. Of course picha ya pili sio nzuri, Kajala ameweza kuweka kitu fulani ambacho sio kizuri. Haya, mmoja akasema anaona ujanja ila wenzie hapo wanaangalia wanafinyana huku wanacheka, they be like hehe, oneni huyu mzee mwenzetu. Haya, mwingine sema tujane kina. Haya, mwingine sema kwamba ni fresh kabisa Mama Paula. Haya, mwingine sema ndio naelewa kwa nini serikali imekataza. Haya, mwingine sema anasemaje birthday Kajala, tukutane baadaye. Anasema I'm sure huyu mama kuna vitu vingine anafanya hadi mwanae anajisikia vibaya. Sema ndio maana ndo hana namna. Hasemi tu, ila huu ni ukweli. Hata kama mamako yuko hivyo, ila kazidisha inaboa. Nikisema kubwa jinga akisema kwamba ni kubwa jinga, kwamba Kajala ni kubwa jinga. Haya, mwingine akasema kwamba happy birthday to the most beautiful soul on this earth. May God bless you with lots of love and keep showering you with his blessings and never stop it. Kwamba Mungu aweze kumbariki Kajala. Haya, not bad for 40s. Sio wenye ndugu atusubutu, maana hadi babu zetu wana smartphone. Haya, mwingine anasema kwamba si mtu mzima wewe, mbona unafanya vitu kama hivyo? Kwa wengi wana focus sana katika the way alivyopiga picha. Lakini kwa upande mwingine tunaona Kajala yeye huwa anapenda anachokitaka kukifanya akifanye pasipo kuingiliwa na mtu yoyote, kwa sababu tunaona the way alipokuwa katika mahusiano na Harmonize aliweza kufanya vitu vingi, lakini kikubwa ni kwamba yeye aliweza kusema kabisa kwamba hakuwa na baya na Harmonize, waliweza kukubaliana, lakini kwa sasa hivi tunaona yuko single na yuko huru kufanya kitu chochote. Sasa vitu anavyovifanya kwa namna moja ama nyingine, baada ya kupokea hiyo zawadi kutoka kwa Harmonize, inasemekana kwamba ameweza kuwachanganya watu wengi sana. Wengi wameonekana kumponda na kusema kwamba haipendezi kwa kile anachokifanya kwa umri wake. Kiukweli inasikitisha sana, na kiukweli mashabiki wameonekana kukerwa na tabia hii. Wamekerwa kwa sababu hawajategemea kuona mtu mzima kama Kajala kuweza kuweka kidole cha kati mbele za watu huku chini kukiwa na keki. Sasa wengi wanatafsiri kwamba ni utovu wa nidhamu, na pia kwa ukubwa alionao, lakini pia kwa mtoto aliyenaye Paula, hii kiukweli inafedheisha sana jamii. Lakini yote 9-10, yeye ndio hivyo tayari shaposti na pia hana shida, na yeye ana shida kwa sababu wengi wameonekana kumponda, lakini kwa upande wake yeye hana shida na hayo wanayozungumza kwamba hayajamuingia na wala hajali. Kwa huko, yani wewe una uhuru wa kuzungumza kitu chochote unachotaka kukisema, lakini usiingilie uhuru wake. Kwa hiyo alichokifanya hapa na kuweza kuweka hii picha kimsingi tu ni kwamba wengi wameonekana kumponda sana kwa sababu haijaleta picha nzuri sana katika jamii, lakini pia kwa wale wanaomfuatilia zaidi ndo hasira zinazidi, lakini pia hata kwa wale wabaya wake wanazidi kumsema vibaya. Unaona maoni gani kuhusiana na muonekano wa Kajala na kwa jinsi alivyo na kwa jinsi ambavyo ametokeleza kwenye picha na hiyo keki?
Una yapi kuzungumza? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.